Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Pambano lipo, dosari iliyojitokeza ni bondia kuchelewa kwa wakati kuja kupima uzito. Lakini sisi kama kamisheni ya ngumi tutachukua hatua dhidi ya bondia waliochelewa wote, katika lazima wakatwe 5% ya mshahara wao mabondia wote ambao wamechelewa, na hiyo itakuwa onyo kwao mara nyingine kwa sababu hiyo inaharibu hata biashara kwa sababu bondia unaambiwa ufike saa 5 kupima, unafika nje ya muda. Kwa hiyo tutawachukulia hatua za kinidhamu hawa mabondia ambao wamechelewa kupima uzito. Kuvutana mashabiki ni kawaida, maana mashabiki kazi zao ni mbili, kuzomea na kushangilia. Kwa hiyo wamefanya kazi yao ya kuzomea na kushangilia, wao watabaki kama mashabiki, lakini mashabiki pia lazima wajue karia ya mchezo wetu na wajue yule ambao wanamshabikia wanakuja kutoa hela, naye pia licha ya kutoa hela kuja kuangalia mchezo, naye maisha ya yule bondia yawe mazuri. Kwa maana hiyo sasa wasiwe wanashabikia kiasi ambacho wanamtoa kwenye mchezo au wanamuingiza sehemu ambayo haitakiwi. Lazima wajue bondia hii ndiyo kazi yake, na kuna kesho na leo. Yupo leo wanamshangilia kwa sababu anacheza, lakini akiwa mtaani ataombaomba. Kwa hiyo lazima nao mashabiki wajue kabisa wanamshabikia mtu, lakini wapunguze jazba.
Ibrahim Class kapima kilo akamuona nani? Mimi ndo nafika hapa naambiwa Ibrahim Class kishapima kilo akamuona nani? Huu ni ubingwa. Tunacheza ubingwa kilo 59.5 super featherweight. Inatakiwa upime uzito, tupime uzito wote. Mimi niko tayari kupima uzito ila Ibrahim Class aje tupime wote uzito. Aione kilo yangu nione kilo yake. Ya.
Lakini sasa anadai kwamba amewahi, ameshapima, wewe umechelewa.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani umeona sio wengine wanacheza sana mechi nje. Unafika Ulaya unaambiwa weight kesho ni saa 5, unakuja kupimishwa kilo saa 11 jioni. Na huna la kufanya kwamba ni lazima upime kwa sababu siku haijabadilika. Kwa hiyo hata tukiambiwa uzito sisi ni saa 10 jioni, ilikuwa lazima tuje tupime uzito. Kwa sababu leo ni siku ya uzito. Leo si siku ya uzito, kesho siku ya fight. Lazima tupime uzito. Sasa inakuwaje aondoke? Anasema nimechelewa, nimechelewa muda gani? Hii saa ngapi? Aje tupime uzito kesho zipigwe.
Okay.
Janja janja, usije kuniambia tu kwamba eti uzito keshapima kamuona nani? Kocha wangu hajamuona, hakuna mtu yote alomuona kwamba uzito hakuna. Wewe kesho unipandishe, wewe unaweza kunipandisha kwenye ringi kesho, mimi nina kilo zangu 59.5, nipandishe kilo uzito na mtu, umchezeshe ubingwa na mtu ana kilo 62. Mimi nimekata uzito, niko in weight na yeye aje tuone kilo zake. Siko sawa, kesho zipigwe. Hivyo.
Kwa sababu nimejiandaa vizuri katika pambano hili mpaka sasa hivi. Ninachosema kwamba tukutane kesho. Mechi yangu ilikuwa leo kupima ndio uzito ambao nilikuwa nafanya sana nakashikwa tabu na kula kidogo kiasi kwa sababu nini? Ni balance weight. Mechi ishaisha. Ajipange. Kama hajafanya mazoezi sasa hivi tena hawezi kufanya tena. Yaani ajipange. Kama hajafanya mazoezi, kibarua atakacho nacho kesho atakiona. Siwezi kumhadisia sasa hivi.
Kwa nini mnachelewa kwenye kupima uzito mabondia? Hii ni kwa sababu gani?
Kila mtu na imani yake, sijui wenyewe labda ndio kwa sababu hiyo ni utovu wa nidhamu katika wenyewe uongozi wake wanamsimamia. Na yeye kwa sababu kwa mtu na nidhamu, unajua kabisa muda wa kupima uzito ni kiasi fulani na ni muda fulani unakuwa na wahi, lakini hiyo naona nidhamu ni mbovu katika kamati yake yenyewe ni mbovu. Kwa sababu yani hawajajipanga fresh, yani hawajui wanakifanya nini. Kwa hiyo na kesho akija nasi watakuwa hawajajua anakuja kufanya nini. Ndio hapo watakuja kuwapiga vizuri, warudi kwao tena hivyo hivyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.